Mama Martha Wangari Karua.
Nafurahia Mama Kenya, nakupenda Mama Kenya, uzao wako umebariki.
Asante DJ. Asante DJ. Kisumu oye! Udhi nade jothurwa. Asanteni sana. Halo. Leo ni siku muhimu sana na ni siku ya kihistoria. Asanti, asanti, tuendelee. Asanti. Asante.
Martha Karua, Martha Karua, Martha Karua, twakupenda.
Asanti, asanti. Nimesema nakubaliana na kinara wangu Baba the Fifth ya kwamba leo ni siku ya kihistoria, na nimekubaliana ya kwamba hiyo handshake yake na Uhuru na sasa hii tikiti ya Baba na Martha ni ya kuleta umoja katika nchi yetu, ni ya kuleta maendeleo. Tuko na timu mbili, timu ya wazalendo na timu ya wafisadi, si timu ya watetezi wa haki za Wakenya na timu ya wanyanyasaji. Kwa uamuzi wa kila mmoja wetu, tarehe 9 mwezi wa 8 ndio itakomboa nchi yetu. Na waomba nyote, sababu najua Kisumu imeamua, Nyanza imeamua. Tafadhali tusiwache hata kura moja nje. Uamushe kila mtu nyumbani, uamushe jirani, uambie kila mtu kura zote kwa kikapu ya baba. Hii ni uchaguzi, lazima Wakenya wajiulize, ni nani tunaweza amini? Ni waporaji au ni wazalendo? Na yule ataweza kuokoa Kenya sio mwingine, ni Raila Amolo Odinga. Halo, halo. Baba the Fifth amesema tukiingia, na tutaingia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na Wakenya, ya kwamba kazi ya kwanza itakuwa ya kupambana na ufisadi. Na mimi nimekubali mwito wa kuwa naangalia mambo ya sheria na ya kikatiba, ndivyo tukiwa na Baba the Fifth tuwe kiboko ya wafisadi wote Kenya. Halo, kwa sababu zile huduma zote serikali ya Azimio itapea Wakenya haiwezekani bila kusimamia na kulinda mali yetu zote. Ikiingia kwa mifuko ya wafisadi, hatutaweza kupata maendeleo. Tunawauliza tuungane mikono. Nataka kuongea na Wakenya nikiwa hapa Kisumu Dala. Nataka kuwaambia Wakenya wote ya kwamba tujiokoe, sababu serikali ya Azimio inaleta ukombozi wa nchi. Unganeni nasi tuweze kupata kura na kuingia mara ya kwanza. Tunataka kupata, Mungu atujalie, over 60%. Wale wasije wakafikiria ya kwamba tunapata sababu sisi ni marafiki wa Uhuru. Tunapata kwa sababu Wakenya wanatuelewa, sababu tumefanya campaign Na sababu hakuna mtu mwingine Kenya hii anaweza kufanya kampeni ya hali ya juu kushinda Raila Amolo Odinga. Halo? Halo? Jambo la mwisho. Jambo la mwisho. Hatutaki nchi ya matusi. Hatutaki nchi ya wakosa adabu. Heshima si utumwa. Uniheshimu ni kuheshimu. Na wale wapinzani wetu wanatusi kila mtu kila wakati. Wakiulizwa jina, badala ya kusema majina yao wanasema Rais Uhuru amefanya. Wakiulizwa sera wanasema Rais Uhuru amefanya. Wanasema, wanatuita sisi project. Mimi nataka kuwaambia sisi ni project ya Wakenya, kweli au si kweli? Halo? Lakini wao ni wafisadi na ni project ya wafisadi, makateli ya ufisadi ile inataka kunyonga nchi yetu. Usaidizi wa kuondoa mikono ya wafisadi kwa shingo la nchi yetu inakuja na Azimio ikiongozwa na Raila Amolo Odinga. Sitaki kuendelea sana. Wamama mpo? Wamama mpo? Mkiniona kwa hii tiketi, wewe mama jione. Rais wa tano ambaye ni Raila Amolo Odinga ameheshimu wamama wote wa Kenya. Nimewekwa hapa kama mgombea mwenza kwa niaba ya wamama wote.
Wamama wa Kenya,
Jamii ikiwa imekosa chakula, watoto hulilia mama. Mama anaelewa njaa. Kukiwa na mgonjwa kwa nyumbani, mama ndiye anamshughulikia. Tunaelewa shida ya ukosefu wa dawa. Mtoto akifukuzwa shule, anazungukana na mama jikoni, hata akikosa ajira. Kwa hivyo wewe mama ukiniona hapa, ujue rais wetu wa tano ameamua ya kwamba fikra za wamama wote na wababa wote wa Kenya ndizo zitasaidia kuinua Kenya. Wale wengine wanaambia wamama wangojee kesho. Wamama tusingojee kesho, tushapatiwa nafasi na Raila Amolo Odinga.
wamama wa Kenya,
Halo, vijana mpo? Vijana mpo? Uniangalie vizuri uone maadhe wa vijana wote wa Kenya. Ujue mama akiwa ndani ya hiyo meza ya uongozi, shida ya vijana wetu haitasahaulika. Shida ya wamama haitasahaulika. Shida ya wazee pia, sababu wamama ndio wanachunga wazee. Shida za nyumba yote hazitasahaulika, na nchi haiwezi endelea bila akili za akina mama na akina baba kujumuishwa. Hii ndiyo tikiti ya kukomboa Kenya. Sasa nionyeshe kura ya baba na Martha. Asanteni sana.
Mkono juu, mkono juu,
Asanteni sana. Niwahakikishie hata kule mlima, Baba the Fifth ashapanda mlima, na kule mlima tunasema rais wa tano ni Raila Amolo Odinga. Asanteni. Sasa.
mkono juu, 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 twende.
Soja mbele. Halo? Pod wan ka gi Kalonzo biro loso kodu ka. An gi welo Atwoli nitie ka. Ji mang'eny nitie biro loso kodu ka. To pod uneno. An gi wendo moro moa